Tulikuwa na madiwani wangapi? Sufuri. Tulikuwa na wawakilishi wangapi? Sufuri. Maalim wakati ule akiwa makamu mwenyekiti. Leo katibu mkuu ametoka ameenda ACT, katuacha na wawakilishi wangapi ndani ya baraza la wawakilishi? Sufuri. Madiwani sufuri. Kama tungepeleka kesi mahakamani, wala pasingekuwa na uchaguzi wa marudio, tungepata wawakilishi 27, tungepata lundo la madiwani. Lakini leo hatuna mahala pa kusemea ndani ya chombo muhimu cha kutunga sheria. Tumewaachia CCM, wanataka wafanye wafanyavyo. Lakini kwa CUF hii mpya tunayoijenga, tunahitaji 2020 tunaingia ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, sio kama wasindikizaji, lakini kama watu, chama kinachoongoza serikali kitakacholeta haki sawa kwa wananchi wote. Wakati umefika wa kujipanga. Tuache majungu madogo madogo. Lengo sio kuwa mkurugenzi, lengo sio kuwa makamu mwenyekiti, kuwa katibu mkuu. Lengo ni kupata haki sawa kwa wote ndani ya Zanzibar na ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndiyo malengo. Sisi kama viongozi ni nyenzo tu, nyenzo za kufikia malengo. Watu hivi sasa, labda kwa kuwa mwezi wa Shaabani hivi tunaambiwa uongeze sana suna katika mwezi wa Shaabani, lakini watu wanafunga bila kunuia hali ya maisha ilivyokuwa ngumu. Tunahitaji kuleta mabadiliko, na chama ambacho kina uwezo wa kuleta mabadiliko ni chama cha CUF. Sasa wenzetu, kiburi ni hatari, kiburi ni hatari. Nimepita wapi hapa Kilima Hewa, naona jengo la chama cha CUF ambalo mimi mwenyewe nilikuja kulifungua, tulinunua kwa Hatibu Hassan, limechorwa rangi za ACT. Yaani watu wanavunja sheria bila kuona aibu. MAALIM Unajivunjia hadhi hata kimataifa. Umepeleka madai kwamba wewe ndio ulioshinda. Sasa umeshinda kama mgombea wa CUF, hukushinda kama mgombea wa ACT. Sasa zile ahadi za miezi mitatu mitatu zimefikia wapi? Kule wanauliza, nyie hivi hamna itikadi? Utahamaji mtu umewapelekea watu taarifa kwamba CUF imeshinda. Wanasoma kwenye habari, yule aliyosema CUF imeshinda sasa yuko ACT. Sasa je, madai yake ACT ilishinda? Utabadilisha madai? Ofisi za chama ni ofisi za chama, sio mali ya mtu. Utawahamasishaje watu? Tena ulitoa ahadi kwamba mimi nitaheshimu maamuzi ya mahakama. Umeeleza wazi, taheshimu maamuzi ya mahakama. Haikupita saa tatu, maamuzi ya mahakama umeyaweka kando, unasema tumekuwa tunafanya uchunguzi kwa muda mrefu, tumetazama vyama 10, Zambarau imekuwa tamu zaidi, tunaingia ACT. Huku tayari rangi zinapakwa. Kwa hiyo pia rangi na bendera zilishagawiwa, kwamba ilikuwa ni mpango umepanga. Uvunjifu wa sheria.
Uvunjifu wa amani. Na mimi kwa kweli nilistaajabu, sikuamini kama wewe ni CUF kuchoma bendera ya CUF. Hata uwe umemchukia Lipumba kiasi gani, Lipumba kaingia CUF tayari imeshaundwa 2000 na mimi nimeingia 1995, tayari chama kina miaka mitatu karibuni. Lipumba atapita, CUF itabaki. Ndugu zangu, CUF ni taasisi, na inaifanya CUF kuwa taasisi ni hii kauli mbiu, ni hii itikadi ya haki sawa kwa wote. Hakuna anayeipinga hiyo itikadi. Hata wanaotukandamiza wanataka na wao haki zao zilindwe. Mtu anaweza kuvunja haki za mwingine, lakini haki yake anataka ilindwe. Kauli mbiu ya haki sawa kwa wote inafanya chama hiki kuwa ni chama ambacho kitadumu. Watanzania na Wazanzibari kila wakati watadai pawepo na haki, na haki ikija watataka kuisimamia serikali iliyosema kwamba itatekeleza haki, itekeleze haki kwa kweli, na haki ionekane kweli inatekelezwa. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, nawapa jukumu, nawashukuru kwa mkutano huu, lakini nawapa jukumu muandae program kwenye kila jimbo. Vijana wanataka kuanzisha matawi mapya, waweze kuanzisha matawi mapya. Yale matawi ambayo yamepata kirusi, kirusi hicho kiondolewe, yarejeshwe, yawe matawi ya ngangari kinoma, yawe matawi ya kudai haki. Ndugu zangu, mwezi huu wa Shaabani tuombeane dua. Mnaofanya sunna za kufunga, msisahau kutuombea dua sisi ambao tunahitaji haki itendeke, wenye nia njema na Wazanzibari, tuweze kufanikisha mipango yetu, pasiwe na mfarakano kati yetu. Inakuja Ramadhani, tuweke nia katika ufungaji wetu wa Ramadhani, tuombeane mema, tulokoseana tuweze kusameheana. Wanaokwenda umra watukumbuke na sisi ambao tunahitaji, tunadai haki katika nchi yetu. Watakaoenda hija watukumbuke na sisi tunaodai haki katika nchi yetu. Ndugu zangu, tuwe pamoja, tuombeane ya heri. Na mimi nawaahidi katika swala la kudai haki nitakuwa pamoja na Wazanzibari. Tunahitaji Wazanzibari wapate haki yao. Tuwe ndani ya muungano, lakini muungano uwe ni muungano wa haki, na Wazanzibari wapate haki zao ndani ya muungano. Tuweze kutatua matatizo ya kiuchumi yanayotukabili sisi sote. Hali imekuwa ngumu, Watanzania hawana furaha, maisha ni magumu, na mambo haya kwa sera za chama cha CUF, sera za haki za kiuchumi, haki za kijamii, haki za kisiasa, haki za kiutamaduni, haki za mazingira, kwa sera za chama cha CUF tunaweza tukawaletea furaha Wazanzibari, tukawaletea furaha Watanzania. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Ajenda yetu kubwa, lazima tuilinde katiba ya serikali ya umoja wa kitaifa. Baada ya uchaguzi tunahitaji tuingie katika serikali ya umoja wa kitaifa na rais atoke chama cha CUF. Tujipange. ACT haina mwisho mzuri.
Kirusi kimeenda ACT, na ACT ilikuwa mahututi. Baada ya kirusi kwenda, anaweza akachangamka siku mbili tatu, lakini ni mchangamko wa kwenda kwenye kifo cha moja kwa moja.